Mtu atakayefananisha Yanga na timu za Tanzania atakuwa amevunjia mpira heshima na hana adabu kwenye mpira. Kwa nje labda wewe kuifananisha na Barcelona, PSG, Inter Milan, lakini kwa hapa Tanzania hakuna timu inaweza kufananisha nayo.
Leo tumemtembelea ni mshikaji maarufu sana kwenye upande wa mpira, ni shabiki wa Yanga, anaitwa Nasoro Yanga. Tutapiga naye mastori mawili matatu. Mambo vipi baba?
Safi, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kujalia baraka tele. Sawa, tupo kwa Mtama 4G, muuza magari, sawa, na pikipiki kwa bei nafuu.
Ndio bwana, kwa wasio kujua naomba ujitambulishe.
Tumekutana mimi na nyinyi. So nijua kwa jina langu lenyewe kabisa naitwa Nasoro Abdalla Ali Kipuli, ila kwa umaarufu, jina la umaarufu naitwa Nasoro Yanga.
Kabla hatujaendelea, tunataka kujua Nasoro ni baba wa familia. Je, una mke, una watoto?
Hilo ni kweli, mimi baba wa familia ya watoto watano, na watoto watano, sawa, na wake wawili.
Sasa una wake wawili?
Na wake wawili.
Na mpango wa kuongeza mwanamke mwingine?
Kwa sasa si rahisi.
Sasa bwana Nasoro, mimi nimekufahamu kupitia masuala yetu ya mpira. Wewe ni shabiki wa Yanga kindaki ndaki na kuona sana mara kwa mara watu wanakuposti. Je, ni changamoto gani unaipitia kwenye hizi kazi zako za ushabiki?
Kwenye kazi za ushabiki, na mimi mwanachama wa Yanga Afrika na shabiki wa Yanga Afrika. Changamoto kwenye usemaji wetu zipo, kuna watu wanaokukubali na kuna watu wanafanyaje, wanakukataa, kwa sababu huwezi ukakubalika na kila mtu, sawa, na huwezi ukakataliwa na kila mtu. Kuna watu wanaokukubali na watu wanaokukataa. Hizo ndio changamoto tunakutana nazo. Kuna matusi, sawa, kuna kejeli, sawa, lakini kama ushakuwa maarufu, wewe uruhusiwi kumjibu. Wewe unanyamaza kimya, unamwachia, ndio utashi wake.
Je, pia tunataka kujua kwenye hizi kazi zako za ushabiki, labda ni faida gani unayoipata wewe kama wewe Nasoro Yanga?
Faida anazopata zipo mbili, sawa. Kwanza, cha kwanza kufahamika na watu wengi, sawa. Unafahamika na watu wengi, unakuwa na marafiki wengi. Ukiwa unaumwa au ukifiwa, watu wengi sana wanajua, sawa. Umaarufu mwingine, sawa, unaupata sehemu nyingi, mafanikio yapo, sawa, kwa sababu kuna watu wengine wanaishi Marekani wakuja kuangalia wewe mafanikio yako, sawa. Kuna wengine wanaweza wakaja hapa kwa Mtama 4G, sawa, wakaja kukununulia pikipiki au gari. Unaweza kupata umaarufu kama huo, unapata faida kama hizo. Kwa hiyo faida zipo nyingi. Mimi kwa mfano nilikuja kupata faida moja na washukuru watu, mechi ya JKT Tanzania na Yanga Afrika. Nilipokuwa natoka uwanjani kurudi nyumbani nilipata ajali, nikaanguka nikaumia bega. Nashukuru mashabiki wangu walionifuatilia, walinichangia kiasi cha pesa. Hicho kiasi cha pesa ndicho kilichoniuguza kwa muda wote niliokaa nyumbani. Hiyo ndio faida ya mambo haya.
Na pia Nasoro, tunataka kujua wewe kwa sasa hivi Yanga unavyoiona sasa hivi unaizungumziaje kwa msimu huu? Sababu unafuatilia sana Yanga kwa msimu huu unaizungumziaje yani?
Labda nikwambie kitu kimoja, na hii niwaambie mashabiki ambao angalau kuna wengine watachukia nachoongea, kwa sababu unajua kuna mashabiki wengi, kuna mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga, sawa. Mashabiki wa Yanga ninachokiongea wataona kipo sahihi, ila shabiki wa Simba hata kama kipo sahihi hawezi kukubali, anataka apinge. Ukija kuiangalia Yanga, angalau tumeteleza kwenye klabu bingwa, lakini ndani ya nchi hii au Afrika Mashariki na Kati ndio timu yenye quality ya wachezaji. Hakuna timu yoyote kufananishwa na Yanga Afrika kwa sasa. Ukiangalia wachezaji wanaokaa benchi, sawa, na wachezaji wanaoanza, quality zao zinafanana. Kuna timu zingine wachezaji wanaokaa benchi wanawafikiria kuwapanga kwa sababu quality haifanani, ila Yanga Afrika quality zao zinafanana. Hata kama akikosekana, kama uliona karibuni Yanga imecheza mechi karibuni 4 au 5, hayupo Khalid Aucho, hayupo Pacome Zouzoua, hayupo wao. Yanga inacheza na pengo lao hulioni. Ila kuna timu zingine hiyo mechi moja ikiweka dakika 90 haifiki, lazima watu waseme mtu fulani kakosekana. Hiyo ndio quality ya Yanga Afrika.
Unazungumziaje watu wanaosema kwamba sasa hivi Yanga kama kiwango kimepungua, hilo unaliwekaje yani?
Ukimsikia mtu anakuambia kama Yanga kiwango kimepungua, basi ujue huyu hayupo sawa. Kwa sababu Yanga inaongea namba zake. Yanga ndio timu ligi kuu inaongoza ligi.
Na Yanga kwenye ligi kuu ndio timu yenye magoli mengi. Hakuna timu yoyote inayofuata Yanga. Mtu anayemfuata Yanga, Yanga akamwacha goli 16. Sawa. Yanga anaongoza ligi, mtu anayemfuata akamwacha pointi 1. Si ushaelewa? Kwa hiyo Yanga ndio ina quality. Yanga bado ipo CRDB Federation. Sawa. Ndio anaenda kucheza nusu finali. Kashafika nusu finali, utasemaje Yanga akashuka? Yanga mpaka msimu huu, mpaka sasa hivi, Yanga ndani ya msimu huu kashakusanya vikombe vitatu. Kaenda South Africa, Yanga akachukua kombe la Toyota Cup kwa nao hapo. Kaja hapa Yanga akaenda kuchukua kombe, yupo Simba yupo Azam. Kombe la Ngao ya Jamii Yanga akachukua. Sawa. Yanga akatoka hapa kaenda visiwani Pemba, kombe la Muungano, kombe bado kachukua nani? Kachukua Yanga Afrika. Sasa wewe unapata wapi ujasiri wa kusema Yanga imeshuka? Ukiwaambia, ukisema Yanga imeshuka utakuwa unaonaje mpira
Sasa Nasoro, wewe unafananisha Yanga na timu gani hapa Tanzania?
wa Tanzania? Yanga hakuna timu ya kuifananisha nayo.
Kwa nje?
Kwa nje labda wewe kuifananisha na Barcelona, PSG, Inter Milan, lakini kwa hapa Tanzania hakuna timu unaweza kufananisha nayo. Kweli, kwa sababu nakwambia hivyo, kama uliona kuna mechi hapa ilitokea tarehe 8. Sawa, watu wakutia timu na bodi ya ligi wakaja wakavunja mechi pasipo na sababu yoyote. Si ushanielewa mpaka hapo? Baadaye wanasemaje? Walisema wanaenda kufanya uchunguzi. Mpaka leo hatuoni uchunguzi ujao. Hatujaambiwa wameenda kuchunguza nini, nani kakosea, nani kapatia, wamekuja kupanga tarehe ya mechi. Ndio nataka kujua shida ya nchi yetu. Si ushaelewa? Na Yanga wamekwambia hii mechi haichezwi. Tarehe 14, 13 kwenda 14 sisi tunasafiri tunaenda zetu Rwanda. Maana tarehe 15 Yanga itakuwa na mechi Rwanda ya kufungua uwanja wa Rwanda. Sasa kama wao wana mechi yao hapa ligi na ndio kwa bodi ya ligi wanacheza wao na Simba, sio Yanga Afrika. Kwanza huyo mtu atafananisha Yanga na timu za Tanzania atakuwa amekosea, amevunjia mpira heshima na hana adabu kwenye mpira. Kwa sababu nilikwambia hivyo, mimi naongea kwa sababu hakuna timu yoyote ndani ya nchi hii haijafungwa na Yanga. Hakuna timu zote, kuna zilizofungwa mara mbili mara mbili, kuna waliofungwa mara moja moja, kuna waliokimbia. Kuna mtu mwingine kapigwa mara moja, mara pili kakimbia. Kwa hiyo quality ya Yanga sawa, hamna kufananisha timu yoyote. Kuna timu zingine walimfunga Yanga mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili wamekuja kupigwa vipigo vikali. Sio kwa hiyo hapo maana yake huwezi kufananisha na Yanga. Kwa hiyo hakuna timu yoyote ya kufananisha na Yanga Afrika katika ndani ya ardhi hii.
Okay, Nasoro, tunaomba ongee neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga. Je, wanatarajia kitu gani kwa timu yetu ya Yanga?
Kwanza nitaongea maneno ya mwisho mawili. La kwanza nitawaambia mashabiki wa Yanga Afrika, hii mechi haipo. Hiyo wasio na shaka yote, hii mechi ya tarehe 15 haipo, haitochezwa. Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kuongea, na bahati nzuri wameenda kusikia kamati utendaji ya Yanga Afrika wafanyaje haichezwi. Jana wameenda kusikia wazee wa Yanga Afrika wanazungumza mechi wafanyaje haichezwi. Kwa hiyo tusiwasikilize wauni,
Tusiwasikilize waoni.
tusiwasikilize wauni.
La pili la kuongea?
Yanga kama Yanga mechi haipo. La pili, hii nawaambia kwa mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba, wanaopenda mpira na wasiopenda mpira, kama wanatizama, kama unahitaji pikipiki, kama unahitaji gari bei rahisi, basi inabidi ufike kwa Mtama 4G.
4G, tupo Chamanzi.
Tupo Chamanzi, pembezoni kidogo ya uwanja wa Azam.
Azam.
Ukifika uwanja wa Azam ukiuliza Mtama 4G utapata. Na wale wasiojua uwanja wa Azam, ukifika rangi tatu, panda gari ya Chamanzi, panda gari ya Kisewe, mwambie nishushe Azam. Ukishuka Azam muulize hata mtoto mdogo Mtama 4G wapi, utaletwa na utapata gari na pikipiki bila shaka yote kwa bei yoyote. Wa mkoani, namba za simu zipo, unapiga kwa Mtama 4G, utaongea naye, utaletewa gari mkoa wowote ule wa Tanzania. Asante sana.
Bwana, nashukuru sana wapenzi watazamaji wa Nasmic Brand TV. Kama huja subscribe, subscribe YouTube yetu ili uweze kupata update zetu mpya. Leo tulikuwa na Nasoro, tumemaliza naye kipindi na aliyedhamini kipindi hiki ni Mtama 4G. Nyuma ya kamera ni Boka Junior, mbele ya kamera ni Nasmic Brand aka King Hussein. Ciao.